Kwenye kuongezea pale Chaza alipokuwa anaishia,
Hivi hamtaki kujua maendeleo ya Arusha eh?
Tunakuja huko kwanza
Bado round 1. Hii round 1 ni spana za kutosha, huenda round 2 ikawa Greece.
Haina shaka, twende.
kuongezea hapo Bwana Chaza alipoishia.
Kekeke kamaliza zamu yake. Okay.
Unaridhika na utendaji wa serikali kwa watumishi wa umma kwa hivi sasa
Broda, mkoa, wilaya.
Katika kila ngazi, namna watumishi wa umma wanavyowajibika kwa umma, unaridhika?
Ukiniuliza mimi personally kama Makonda nitakwambia hapana. Ukiniuliza kama mkuu wa mkoa nitakwambia wanawajibika. Sasa chagua nijibu kama Makonda.
Anza na la hapana.
Okay. Huku serikalini mfumo wetu hautengenezi ajenda kubwa ya kuleta matokeo. Nimekuwa na swali moja ambalo namuuliza Tarasi, nishawahi kumuuliza siku moja. Mkuu wa idara anapatikanaje? Yaani wewe kuwa mkuu wa idara ya ardhi au kuwa mkuu wa idara wa unapatikanaje? Sasa ziko scenario nyingi, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua mtu aliyekaa muda mrefu wanaweza kuhesabu afu aka accumulate ile. Ni lea sana mtu kupanda kutokana na performance yake. Hasa ukienda kwenye private company unaona kabisa huyu amepewa cheo kwa sababu ya kazi anayoifanya ina add value kwenye kampuni. Juzi nimesema hapa, nimesema si juzi si lini, nilikuwa na watendaji, nafikiri mpo hapa watendaji. Tulikuwa kwenye kikao cha kule ndani. Nikamwambia nina mpango wa kutengeneza timu ya utafiti itakayofanya research proper katika mkoa wetu, na tutaanza na mkoa huu. Lakini lengo lake ni nini? Wako watu wanastahili kustaafishwa kwa matumizi, kwa manufaa ya umma. Yaani kuna watu wako kwenye maofisi wana madaraka, wanastahili wastaafishwe kwa manufaa ya umma. Sio kwamba wamefika muda wa kustaafu, la, bado. Lakini hakuna matokeo. Na ndio maana ukienda kila taasisi, kila ofisi, utakuja kugundua kwamba kuna idadi ya watu wengi lakini matokeo ni machache. Kwa nini mwananchi anaenda kila ofisi anapewa ratiba, njoo kesho kutwa, fulani ametoka, fulani amefanya hivi, fulani. Yaani unajikuta jambo lilotakiwa liishe leo. Mfano mmoja mdogo, yuko mzee mmoja wa miaka 89 au 90 nafikiri. Wakati Silaha akiwa waziri, Silaha yule Jerry, acha yule mwingine mzee wangu. Wakati akiwa waziri, kaja hapa Arusha, kamkuta mzee anahangaika kupata nyaraka zake ili auze eneo lake apate pesa ya kwenda kujitibu. Na mzee yule alikuwa na shida ya nyongo na miaka kama sijakosea karibia miaka 90. Waziri akatoa maelekezo ya kwamba mzee huyu ana haki na apatiwe haki yake. Waziri akaondoka. Miezi mitatu baadaye nimeitisha mkutano wa haki, mzee yule kaja anahangaika na machozi yanamtoka, hajawahi kutekelezewa hata tone la jambo lake. Nikatoa maagizo, msimamieni huyu mzee apewe haki yake. Nikaondoka. Baada ya pale tukaandaa ziara kupita kila wilaya. Tuliporudi tena kwenye hiyo wilaya, mzee yule kajitokeza. Nafikiri kama kungekuwa clip hapa wangezionyesha. Mzee yule kajitokeza tena anakuja. Anasema mzee, lile jambo halijawahi kufanya nini? Hivi huyo mtumishi anafaa kuwepo kazini? Kwa hiyo mimi niseme naridhika. Sasa tunao watu wa namna hiyo ambao ili faili lako liende, aidha amepewa maelekezo na mkubwa au ana interest ya pesa pale au ni rafiki yake. Wasiokuwa na marafiki, wasiokuwa na wakubwa, ndio hao mpaka miaka 90 anahangaika na ni haki yake hapewi. Sasa kwa ujumla ni kwamba siwezi kusema naridhika. Lakini la pili, kuulizishwa, wako wanaofanya kazi vizuri, wengine sio hata wakuu wa idara. Ndio maana unaweza kukuta watu hawataki hata kuondoka. Mimi nitakumbuka kuna nafasi nishawahi kuwa kiongozi nikamkaimisha hata mkuu wa wilaya kuwa mkuu wa mkoa kukaimu. Ukishajiamini kwa nafasi yako mtu yote anaweza kukaa. Lakini wako watu ambao hata anaumwa yuko ofisini nyumbani, leteni mafaili, hataki mtu akaimu. Na unakuta kuna watu wenye uwezo wako pale, anawapiga vita usiku. Na mimi mkuu wangu wa wilaya wa hapa mjini yuko hapa, atawaambia Nishamwambia, tena sio huyu tu, wote wanajua. Nishawaambia nitafuteni mimi kwa mambo haya mawili. Kuna mtu kwa kuingilia kwenye mamlaka yako unapofanya maamuzi, au naomba ushauri. Nje ya hapo usinitafute. Kwa nini? Kwa sababu ni viongozi walioaminika wenye mamlaka kamili katika wilaya zao. Mkuu wa wilaya Arusha hapa kila mara anasema, mkuu, kuna tukio fulani tuombe wewe mgeni rasmi, anasema mgeni rasmi ni wewe. Yaani sisi katika hatua watu wakahisi hii wilaya ndio mkoa wenyewe. Yaani kila mara mkuu wa mkoa yupo. Hapana. Lazima umwache mkuu wa wilaya atawale mamlaka yake. Sasa wako wazuri lakini wanakandamizwa. Na hao ni ngumu kuwapata. Nakwambia yani atapigwa fiti na mtu. Na hata wenyewe si mnatoka kwenye makampuni mnaona fitina zake. Kwa hiyo wako watu wazuri ambao wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi ndani ya serikali, na ndio hao wanaobeba mzigo mkubwa wa watu wengine na kufanya mambo mengine yaonekana yaendi, lakini ni kwa namna hiyo nyingine ambayo nimeweza kuisema.
Sasa nashukuru sana. Naitwa Ivona Kamuntu wa Azam TV. Swali langu sasa, hayo yote ilikuwa ni nyongeza. Zilisambaa wakati fulani ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, picha mjongeo, video zikikuonesha umeingia na maafisa.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.